Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi. Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Kukalia.
Narejeza njia zangu za kukalia.
Kila kitu kina kiti, si ndio? Ndege na kiti, gari na kiti, nyumba ina kiti, baiskeli na kiti, chochote kile. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo unaposema narejeza nafasi yangu ya kukalia, maana yake mafanikio yako. Sema ameni kubwa.
Amina.
Baada ya watu wengi kupata ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu, Yesu amenielekeza nikufundishe na nikuombee upokee karama za rohoni.
Amina.
Karama za nini?
Za rohoni.
Za rohoni. Mtu ambaye hana karama hana uzima ndani yake.
Amina.
Kiingereza tunasema the gift of God. Gift. Karama. Unafahamu wanadamu hupenda zawadi.
Ndio.
Zawadi ni kitu kinachomvutia mwanadamu, awe mwanaume awe mwanamke.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Naonaga hata kipindi cha birthday siku hizi imekuwa kama fashion. Watu wanapeana vitu vizuri, wana shoot na video, kuonyesha kwamba anamthamini yule anayemthamini na anampa ile zawadi, gift. Sasa Mungu tunayemtumikia na yeye ana zawadi.
Amina.
Yesu tunayemtumikia anayo zawadi kwa ajili yako.
Amen.
Yeye anayo nini?
Zawadi.
Anayo zawadi. Na hii zawadi inaitwa karama.
Ndio.
Karama ni zawadi ya Mungu mwenyewe.
Amina.
Karama ni zawadi ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Mtu ambaye hana karama, maana yake hajapokea zawadi kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Kama una karama, maana yake una zawadi. Na kama una zawadi ni kama mnyama. Maana mnyama anajua kula na ile nyingine ile. Anajua kujisaidia. Labda anajua kutafuta chakula. Halo? Zaidi hayo mnyama ana. Mnyama ana nini tena? Mnyama anajua kutafuta chakula, anajua naye kujisaidia. That's all. Hamna kitu cha ziada. Lakini mwanadamu sio mnyama. Yeye kaongezewa kitu inaitwa gift, inaitwa karama.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na ile karama ndio inayokulinda wewe. Tunaposema madhabahu ya uzima, maana yake madhabahu yenye watu wenye karama.
Amina.
Haiwezi kuwa madhabahu ya uzima kwako na huna karama. Lazima uwe na karama.
Amina.
Mwambie mwenzako, chochea karama yako.
Chochea karama yako.
Mwambie tena, chochea karama yako.
Chochea karama yako.
Mwambie tena, chochea karama yako.
Chochea karama yako.
Ni kitu kikubwa, sio kidogo. Angalia watoto wanapozaliwa. Sio kama umewahi kuchunguza. Katoto kokote kakizaliwa, awe wa kike au wa kiume, wawe mapacha, kishazaliwa tu kanakunja tu ngumi namna hii. Kanakunja nini? Kanakunja ngumi namna hii. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kanakunja ngumi. Maana yake kila mtoto anatoka na karama yake.
Ndio.
Na ile karama anaishikilia akiwa anakuja duniani.
Ndio.
Ndio maana kanatoka kama vile kanapigana na mtu, lakini akapigana na kanatoka tu kamekunja hivi ngumi. Maana yake kamekuja na karama.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema mimi sifanani na yoyote.
Mimi sifanani na yeyote.
Eh?
Mimi sifanani na yeyote.
Rudia tena.
Mimi sifanani na yeyote.
Halo. Watakufananisha tu sura, urefu, wembamba, unene, weupe, weusi. Watakufananisha nywele, watakufananisha unavyoweza. Lakini hata kama akina Eliza wako 1000, kila Eliza ni wa tofauti.
Ndio.
Hata kama akina Martha wako 100, kila Martha ni wa tofauti.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio maana kuna kitu cha ajabu. Sema kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu.
Sema kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu.
Yaani dole gumba lako halifanani na ya mama yako wala baba yako wala shangazi wala binamu wala mpenzi. Uko mwenyewe tu.
Ndio.
Uko mwenyewe tu.
Amina.
Uko mwenyewe tu.
Mwenyewe. Ndio.
Hebu chukua mkono wa mwenzako. Angalia hiyo mistari. Kuna mistari hapa kwenye kiganja. Umeona? Hii mistari hapa mnaifahamu?
Ndio.
Eh? Hebu angalia hiyo michoro, inafanana ya mwenzako hiyo wa karibu. Eh? Eh? Kamwangalia na ule switi wako, mpenzi wako, la azizi. Kaangalia na yeye kama mnafanana hiyo mistari. Halo?
Amina.
Kila mtu ana mchoro wake. Unajua Mungu ni wa ajabu. Aliumba kila mtu kuwa wa pekee.
Amina.
Nasema wewe ni wa pekee. Ndio maana ukijidharau, umejidharaulisha, umejidharau mwenyewe. Watu wengi wanasema mimi watu wananidharau. Acha watu wakudharau, na wewe unajidharau. Ndio jibu. Tatizo sio watu wanafanya nini, na wewe unajidharau.
Wananidharau.
Hilo ndio jibu. Hilo ndio nini?
Ndio jibu.
Eh? Ah, mimi watu hawanipendi. Na wewe ujipendi? Wewe unajipenda? Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Yesu alimpa kila mtu karama yake, awe mwanaume awe mwanamke, ana karama.
Ndio.
Niliwahi kuwafundisha kwamba Mungu aliumba mtu mwanaume na mwanamke.
Mke.
Lakini wewe Biblia yako si ulisomea wapi Biblia? Uliambiwa aliumbwa mwanaume tu. Lakini Biblia inasema Mungu aliumba mtu mwanaume na mwanamke. Ndio maana aliwaambia mkazae mkaongezeke. There were two but in one. Walikuwa wawili Wakawa kitu kimoja. Huyu mtu aliitwa mwanaume na huyu mtu aliitwa mwanamke.
Mwanamke.
Hilo nalo ni jipya. Ni jipya. Ni jipya hilo.
Hapana.
Eh? Au tujikumbushe? Tujikumbushe tena. Eh? Aya, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, uone pale. Yesu atusaidie, tukajipendelea sisi. Tukasema huyu mtu ni mwanaume. Kumbe huyu mtu inawezekana ni mwanamke, inawezekana ni mwanaume. Soma Biblia vizuri, eh?
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Huo ndio uumbaji wa kwanza. Aliumbwa nani hapo?
Mwanamume na mwanamke.
Wewe uliambiwaga nani aliumbwa?
Adam.
Adam alikuwa hana jinsia. Adam alikuwa ni mwanamke au mwanaume, Adam.
Ndio.
Ila baada ya huyu jamaa kidume kweli kweli, akasema huyu hawezi fanana na mimi, ataitwa Hawa. Yeye akabaki na Adam. Hujasema amen.
Amina.
Mbona hapa kama mmeniacha mwenyewe? Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Mwanaume tafsiri yake ni mtawala, kichwa. Ndio Biblia inasema fanyeni kiume. Fanyeni kiume haimaanishi wanaume, inamaanisha mpaka wanawake wanaofanya kiume. Yaani mambo yao kimaamuzi, kumtafuta Yesu, kumtumikia Yesu, wanafanya kiume.
Amina.
Karama hakuwapa wanaume tu, aliwapa na wanawake.
Amina.
Hapo unaona sasa unaanza kuelewa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ile karama haikuwa ya jinsia.
Ndio.
Karama inaposhuka, inashuka kwa kila amwaminie Yesu Kristo.
Amen.
Yaani karama inaposhuka iangalie jinsia, hii ya kiume ya kike ndio ishuke.
Amina.
Karama inafuata wote wamwaminio Yesu Kristo.
Amen.
Yaani karama iseme huyu ni mwanamke, si karama ishuki. Huyu ni mwanaume, haya karama nenda. Karama inashuka kwa kila mtu. Kila mtu maana yake awe mwanaume awe mwanamke.
Ndio.
Kwa Yesu hakutubagua kwenye karama. Yesu hakutubagua kwenye nini?
Kwenye karama.
Kwenye karama. Alafu akaumba kila mtu wa tofauti. Kila mtu wa nini? Wa tofauti.
Amina.
Mimi ukiniambia kuna nafanana na mtumishi mwingine yote unanichokoza. Siwezi kufanana na mtumishi yote. Nitabaki kuwa mwenyewe kuhani kifaru.
Amen.
Angalia hata ameni yako inaonyesha kama vile hauamini. Nasema hivi, nitabaki kuwa kuhani kifaru dunia nzima.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Kwa sababu Yesu kanipa karama yangu tofauti.
Ndio.
Na wewe umepewa karama ya kipekee.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Karama ni kitu kinacholijenga kanisa.
Amina.
Tunakubali kwamba kanisa linajengwa, kama tunajenga jengo, tunajenga na mabati na matofali na simenti na kokoto na hivyo na mchanga hivyo na hivyo na hivyo. Ni sawa kabisa.
Ndio.
Lakini tukifika kwenye mambo ya kiroho, kanisa linajengwa kwa karama.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12. Leo kama upendi mafundisho, naona nitakuacha kabisa nyuma. Lakini kama unapenda mafundisho, leo ni siku yako. Hujasema ameni kubwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12, utaona pale karama ndio inayoweza kulijenga kanisa. Yaani kanisa linajengwa kupitia karama. Watu wakiwa hawana karama ndani ya kanisa, hawawezi kulijenga kanisa.
Amina.
Ila watakuwa wanalibomoa.
Ndio.
Kwa sababu mtu asiyekuwa na karama atakuwa mbea. Mtu ambaye hana karama atakuwa mchochezi. Mtu ambaye hana karama atakuwa na wivu na wenzake wanavyomtumikia Yesu. Mtu ambaye hana karama atakuwa anamchukia anayetoa. Kwa sababu yeye hana kitu cha kufanya. Kwa anaona vya wenzake anavipiga vita kwa sababu hana nini?
Ana karama.
Mmeniacha au niko na nyie?
Tuko pamoja baba. Tuko pamoja.
Mtu ambaye hana karama ni rahisi pia kuwa mchawi. Ni rahisi kuwa nani? Maana hana karama, sasa atakuwaje? Lazima atakuwa mchawi. Maana atakuwa anaona wivu, kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anafanya hivi? Unaona eh? Kwa sababu hana hiyo karama. Na mtu asiyekuwa na karama anakuwa na wivu.
Ndio.
Hii hata kwa watumishi, hata kwa nini?
Kwa watumishi.
Sio kwa washirika tu, hata kwa nini?
Kwa
watumishi. Unaona mtumishi anaona mtumishi fulani ana karama, anampiga vita. Yule atakuwa na nguvu za giza. Na wewe tafuta za kwako basi nguvu za giza za kuponya watu. Umenielewa?
Amina.
Kumbe ni nini? Hana karama. Sasa kwa sababu hana karama anabaki na wivu.
Ndio.
Afu anakuwa mchawi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mkristo, ngoja nigonge nisigonge.
Gonga baba.
Mkristo asiyekuwa na karama amekufa ijapokuwa anaitwa Mkristo.
Ndio.
Nisome hapa.
Wakorinto wa kwanza 14:12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Ili kulijenga nini?
Kanisa.
Ni nini hiyo?
Karama.
Nigonge hata kidogo tena.
Gonga baba.
Hata ukiona hapo Frida anasoma Biblia, hiyo na kusoma Biblia ni karama jamani. Sio kasema sasa yeye ndo anasomaga mwenyewe tu, kwani sisi hatujui kusoma? Una karama ya kusoma. Kila mtu ana karama yake.
Amen.
Mbona Veronica anashika kompyuta, ana karama ya kutype bwana. Tukikupa utaweza? Kila mtu ana cha kwake.
Amina.
Kwa nini bawabu awe Mathayo tu? Wewe tukikupa hapa hata usimame dakika mbili utakuta umeenda hivi, umeenda hivi. Hauna karama hiyo ya kuwa bawabu.
Kweli baba.
Sema amen. Amen. Ukiona mwelewe mwinjilisti, tukikupa wewe karama, wewe ndio karama ya uinjilisti, utaweza kufanya nafanya mwinjilisti. Shemasi ana karama yake.
Ndio.
Kila mtu anatakiwa kujua karama yake.
Amen.
Na simama kwenye nafasi yako.
Ndio.
Mama kuhani ni karama
kabisa.
Ni karama.
Ndio.
Tuko pamoja.
Amina.
Mwambie mwenzako tafuta karama yako.
Tafuta
Wewe nimemtumikia Yesu zaidi ya miaka 20. Wewe unafikiri na roho ya namna gani? Yaani zaidi ya miaka 20 naombea tu watu. Unafikiri nitakuwa na roho ya namna gani? Ukiingia tu najua hata harufu yako. Huyu mchawi, huyu jini, hii pepo. Haya, nisianze kutoboa siri zingine. Tuendelee na karama.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Pokea karama.
Amina.
Uwe na karama.
Amen.
Uwe na karama.
Amen.
Uwe na karama.
Amina.
Pona yako ya kiroho ni karama.
Amina.
Hata kama unasema una hela, uwe basi na karama.
Kabisa.
Sio hela unakosa, karama hauna. Sasa wewe utakuwa mgeni wa nani?
Jamani, jamani.
Bwana Yesu atukuzwe. Nikasema Daria hapa alikuwa anasema nilikuwa situmii karama yangu, sasa hivi natumia nini? Na hiyo ndio raha yangu, nataka kuona watu wanaanza kutumia karama zao hapa. Haujasema ameni kubwa. Haujasema ameni kubwa. Ila usitamani karama ya kuhani mkuu. Uwe na ya kwako tu.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Mimi Mungu wangu ananishushia karama. Ni sawa, karama inakuwa ndani yako. Anayeweza kuitibua ni baba yako wa kiroho.
Amina.
Ndio anaitibua ndani yako, inatokeza.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hujawahi Yesu akutoa mfano kwamba kulikuwa na watu watatu. Mmoja alipewa talanta 5, mwingine alipewa ngapi?
Ndio. 2,
2, mwingine 1.
1,
Yule wa 5 akazidisha talanta zake zikawa ngapi? 10.
10,
Yule wa 2 akazidisha talanta zake zikawa ngapi?
4.
Yule mmoja akasema karama yenyewe ni hii.
Ni moja
Akaichukua akaificha,
kabisa,
hakuzalisha.
kwamba huyo anavuna asipopanda.
Yesu alichofanya akamnyang'anya yule mwenye moja, akawaongezea hao wenye karama nyingi.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, unayo karama ndani yako.
Unayo karama ndani yako
Mwambie tena, unayo karama ndani yako.
kabisa, unayo karama ndani yako.
Sasa ngoja nikusaidie kidogo. Unapataje karama? Njia ya kupata karama ni njia kuu mbili. Njia kuu ngapi?
2.
Yaani ile karama. Actually hatusemi kupata karama, unachocheaje karama yako?
Amina.
Maana kupata tayari unakuta Yesu alishaweka ndani yako.
Amina.
Ngoja nikusaidie. Tapeli, yule tapeli wa mjini anatapeli watu, ananunua gari, anatapeli, anajenga nyumba, ana karama. Ila karama yake anaitumia kwa shetani. Ukiona mtu ni mwanasiasa, anaongea, anapanga mambo ya siasa mpaka watu wananyooka sawa sawa, ile ni karama. Sasa badala ya kuhubiri yeye akaenda kwenye
Kwenye siasa.
karama. Ni ile unaitumia karama yako wapi? Unaitumia karama yako ilete matunda kwa Yesu, au unatumia tu karama yako ushibe na tumbo lako? Wangapi wameanza kuelewa?
Amina.
Mimi nazungumzia karama inayoleta matunda kwa Yesu.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Karama. Kama vile wengine wanzile karama za kishetani, anakunywa kreti ya pombe, anamaliza kreti 2, hata tumbo halivimbi, anakunywa. Hiyo ni karama ya kishetani. Kwa watu wana karama za ajabu.
Zingine mbovu. Lakini sisi Yesu ametupa karama iletayo uzima.
Amina.
Karama iletayo nini? Uzima.
Uzima.
Kiswahili kina namna nyingi nyingi. Kiswahili nasema kipawa, karama, zawadi, kipaji. Unaona?
Ndio.
Lakini ukienda kwenye neno la Kiingereza yote inaitwa gift of God.
Amina.
Gift of God.
Ndio.
Yote inaitwa gift, gift of God. Zawadi. Sasa karama, unapata karama kwa namna kuu mbili. Ya kwanza unapata karama kwa unabii. Kanisa lolote lisilokuwa na unabii limekufa kiroho. Ninasema lolote, hujaelewa maana lolote.
Amina.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Kuna watu wanasali huwa hawaamini habari za huduma za nini? Za kinabii. So hawaamini manabii, hawaamini habari ya huduma za kinabii. Haijalishi mtu anaabudu wapi, lakini je, kuna nafasi ya watu kupokea unabii? Kama watu hawapokei unabii, karama haziwezi kuwa ndani yao. Kwa sababu njia pekee ya mtu kupokea karama ni kupokea neno la unabii. Unapokea karama. Yule hakuwa kama mwinjilisti kwamba alikuja tu na begi yake mwinjilisti kajiunga. Nilimuona Yesu akaniambia, huu wewe utakuwa mwinjilisti. Alishangaa, hata Biblia hajui kufungua.
Amina.
Wako wachache tu wenye hekima. Hata akiniona ananiambia, baba, nimekuja kukuona, niambie karama yangu. Unajua mtu ana akili. Karama yangu ni ipi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa naweza nikakwambia au nikakwambia subiri. Utashangaa siku na kutamkia wewe unafaa kufanya kitu hichi. Ile inakuwa karama. Karama inakuja kwa unabii. Timotheo wa kwanza 4:14. Nisome pale. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 14. Nisome.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee.
Ulio
Pewa kwa unabii.
kwa unabii. Kwa karama unaipata kwa kupewa unabii.
Amen.
Mtu ambaye hapendi kutabiriwa mambo yake, hata karama hawezi kupokea.
Ndio.
Karama inakuja kwa unabii.
Amin.
Unapewa unabii.
Amin.
Mimi kuna mtu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Ni mtumishi tu, ni mama tena alikuwa. Ndio mimi sidharau wanawake. Mimi nimwambiaga Yesu, nipe roho ya kutokudharau wanawake. Na hiyo roho sina. Wako watu wanaitwa watumishi wanadharau nini?
Amin. Wanawake.
Nisiende huko sana. Yule mama akawa amekuja pale nyumbani, mimi nikiwa mwanafunzi. Akaomba akaomba, nimepita na uniform yangu. Yule mama akamwambia mzazi wangu, akamwambia, unaona mtoto wako Yesu amemwita, atakuwa mtumishi. Yesu atampeleka kanda za kaskazini na kanda huko za maeneo huko ya kanda ya ziwa, atahudumu, atakuwa mtumishi mkubwa. Kipindi hicho ni mwanafunzi wa sekondari, sijaanza hata utumishi, akanitabiria.
Ndio.
Leo ninaishi kutokana na maneno niliyotabiriwa.
Amen.
Ndio maana haijalishi unapitia changamoto ipi, neno gani umeambiwa kutoka kwenye madhabahu, kitu gani Umetabiriwa na kuhani, kile ndio utembee nacho kwenye maisha yako.
Ndio. Amin. Amen.
Mimi Yesu akiniambia wewe unabarikiwa, wewe utakuwa tajiri, yaani haijalishi hata kama una hata 100.
Amina.
Tayari umeshapokea baraka kupitia neno la unabii, na litafanya kazi kwako, litaishi ndani yako, litatembea ndani yako.
Amina. Amina. Amen.
Haijalishi unasikiaje, unasikiaje, unasikia. Kama nimekwambia umepona.
Amina.
Ah.
Amen.
Nikikwambia wewe ni mzima.
Amina.
Kiswahili cha kule mjini, imeisha hiyo.
Imeisha kabisa hiyo.
Imeisha hiyo.
Amen. Imeisha.
Imeisha.
Ndio.
Kuna watu unakuta saa nyingine anapitia jambo fulani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Anatuma hata message ya baba, nataka tu neno lako tu nitamkie.
Ndio.
Nitavuka hapa. Anataka neno nimtamkie.
Amina.
Avuke.
Ndio.
Na mtamkie ile neno na anavuka.
Amina.
Maisha ni unabii.
Ndio.
Kuna watu wanadharau unabii.
Ndio.
Wenyewe wanaomba anatoka. Halo, hataki unabii. Unabii. Kwa nini? Kwa sababu unabii ni karama.
Amina.
Na ile karama haiji kwa anayetoa unabii, inakuja kwa yule aliyetabiriwa. Ile karama ya kufunguliwa kwake, anafunguliwa.
Amina.
Inawezekana ikawa unabii juu ya kifungo kilichokufunga, lakini baada ya hapo unaanza kuona Yesu anaanza kukutumia, unafunguliwa, unaanza kuwa mtu wa maombi, unaanza kupenda kukesha, unaanza kupenda kufunga, unaanza kuwa mtu wa kuota maono mazuri. Jua karama imeanza kushuka ndani yako, jua karama imeanza kutembea ndani yako. Leo hii Mkristo analalamika, sina gari, sina nyumba, sina kitenge, sina viatu, sina suti. Huwezi kukuta Mkristo analalamika, sina karama, sijajenga, sina bajaji, sina bodaboda, sina sabufa, sina flat screen. Huwezi kusikia sina karama, Yesu nisaidie. Mwambie mwenzako wewe una nini? Sasa hapo utaingilizia mtihani kwa sababu kusema karama. Lakini mwanzoni ungesema sina sabufa. Mwanzoni ungesema sina flat screen.
Kabisa.
Hello, ungesema sina kitenge.
Amina.
Lakini kwa sababu nimefungua ufahamu wako sasa hivi unaanza kujua kwako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Utasema sina mchumba. Ah, tafuta karama, mchumba anakuja mwenyewe. Ala la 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 la. Wewe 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 wewe. I say,
Ndio.